Sawa, mpaka sasa hivi timu yako hapa ina wachezaji labda wangapi?
No, Tembo Warriors umekuwa zaidi ya wachezaji 30. Tukiondoa mchezaji mmoja ambaye tayari amefanikiwa kucheza soka la kulipwa nchini Uturuki, lakini wako wachezaji wawili ambao wanamfuata kucheza soka la kulipwa nchini Uturuki. Kwa hiyo niwahakikishie tu Watanzania kwamba kuelekea mashindano ya kombe la dunia tutakuwa na wachezaji watatu ambao watatokea nchini Uturuki wakicheza soka la professional.
Soka
Professional wa miguu kwa watu wenye ulemavu.
wa mpira wa watu walemavu.
Nafikiri hiyo rekodi itakuwa imevunjwa kwenye soka la kawaida. Ndugu yangu Wilfred Kidawa anajua navunja rekodi zake ambazo yeye ameziweka binafsi au ambazo amezikuta zipo, na mimi nataka kuzivunja.
Yeah, anajua hilo swala. Yeah, hiyo Uturuki maana yake ni Ulaya.
Uturuki ni Ulaya, na niseme tu kwa Watanzania ambao hawajui, soka la walemavu nchini Uturuki limekuwa likifanya vizuri sana kuliko nchini Tanzania. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu na tunampongeza sana rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Amekuwa na imani sana na soka la walemavu, lakini linampa matunda na linampa matumaini. Soka la walemavu kuelekea kombe la dunia lina professional watatu.
Soka la walemavu kuelekea katika kombe la dunia kwa nchini ya Tanzania lina professional watatu ambao watakuwa wanakipiga kule nchini Uturuki. Nilikuwa na Mabula ambaye ni katibu mkuu wa chama cha soka la walemavu TAF, ambaye leo tutapata nafasi ya kupiga naye story hapa, lakini pia nikwambie tutapata nafasi ya kupiga story na hao vijana wengine ambao wataenda kucheza soka la Ulaya, lakini pia tutapata nafasi ya kupiga story na kocha, lakini pia tutapata nafasi ya kupiga story na viongozi mbalimbali kupitia Kijiwe. Usiondoke.